Niko na MZEE wa MASHUKA hapa bwana, chuma nne tumezishuhudia leo hapa, Ibrahim Bacca akiondoka na goli zake mbili bwana, man of the match.
Man of the match.
Lakini hiyo haitoshi, Yanga imerudisha makali yake yale. Mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa goli 3, mechi hii hapa hii goli 4, lakini jana goli moja moja, lakini jana bwana,
Tuna maana kila siku naongezeka goli moja moja. Na maana sasa kama naongezeka goli moja moja, na maana Dodoma naenda kupigwa 5.
bwana,
Dodoma naenda kupigwa 5, alafu Kagera nakuja kupigwa 6.
umeona, lakini goli tano tano zako zile ulizokuwa unawapiga watani wako amezirudisha kule, si kule Kagera.
Kazirudisha wapi? Yaani kupiga bomu mochwali. Alafu najisifu umeua. Hasa wewe mtu yuko nafasi ya mwisho. Alafu nashinda goli 5 najisifia wote timu tulikuwa tunaitaka ni hii. Kama umejipata basi omba mechi ya kirafiki na Yanga. Kama si wanasema kwamba mechi wanaoitafuta ndo ile. Kama wanaona mechi ya kirafiki tu. So ligi. Yaani waombe tu mechi ya kirafiki. Alafu kama hujaona hata hawajajifunga pale.
Waombe mechi ya kirafiki na Yanga.
Alafu Shemalona anajifunga.
Hatari sana. Bwana, mmerejea kwenye ligi sasa hivi, ng'adu kwa ng'adu, ng'adu kwa ng'adu, hutaki kumwachia mtani wako bwana.
Mwachiaje kwa mfano wakati mimi nautaka ubingwa? Mimi nataka nitetee ubingwa wangu.
Kwani ubingwa bado unautaka?
Laza NBC naijua mimi. Kwa kuiachia haraka haraka itakuwa ni ngumu. Alafu sasa nilichokiangalia kwa mashabiki wengine, unaweza ukakuta watu wanaona kama Gamondi kaonewa kuondoka. Lakini kuondoka kwa Gamondi imekuwa ni sahihi kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji yani tulikuwa hatuwaoni kwenye performance yao. Ukimwangalia Kibwana Shomari, Kibwana Shomari karibu miaka miwili hajacheza. Lakini huyo huyo Kibwana Shomari ndo mtu ambaye ukiangalia msimu uliopita shirikisho, yeye ndo alifanya kazi kubwa na mpaka sisi tukafika mpaka finali. Si unanielewa? Lakini Gamondi amekuja akamficha akamweka kapuni akaona kwamba hafai. Kuna mtu anaitwa Faridi Musa. Yaani mtu ambaye kwamba yani mpaka nilikuwa nishasahau kama yupo Yanga. Alafu kuna mtu anaitwa Shwaboy. Yaani nilikuwa nishasahau na yeye mwenyewe. Hapa bado kumuona mtu mmoja tu, Jonas Gerald Mkude. Ndo bado kumuona.
Bwana, wazawa wote walifichwa.
Msheli alifichwa. Angalia kazi yake anayoifanya. Hana pressure, hana papala, mtoto wa watu, mtoto wa Kiluguru. Umwambie nini kuhusiana na golini?
Vitu mlivimisi sana wananchi.
Yaani ni kwamba ndo maana nasema yani ujue sometimes ndo maana nasema unaweza ukakaa ukasema Gamondi kaonewa, ila hii gusa achia twende kwao.
Kwa mnaumia moyoni.
Ipo siku watu watakuja kuumia. Yaani siku ukiona watu wanailisha mechi za Yanga kwa ajili ya bwana tu mechi ichezwe siku fulani, ujue ni gusa achia twende kwao. Ya siku ukiona tarehe inapangwa kwamba tarehe fulani ni mechi fulani Yanga na fulani, alafu kaona kwamba watu wanapeleka vipingamizi boye mechi ichezwe siku fulani au baada, kwa sababu sometimes wanapenda kubadilisha muda ichezwe saa 1. Yaani ujue ni gusa achia twende kwao.
Na huu uwanja hauruhusu kabisa mechi ichezwe saa moja. Sijui mtafanyaje si. Uwanja uruhusu huyu bwana kucheza mechi saa moja kwenye mechi zile ambazo zina
Ni kwamba hizo mechi zinachezwa kwa Mkapa. Hizo zinachezwa kwa Mkapa. Yaani ndo sasa ndo maana nasema kwamba kwa sababu ile mechi ujue hata serikali ishasema ukijenga uwanja wasizidi watu 30,000. Ule uwanja ni wa Simba na Yanga, inabidi utumike kwenye mechi zenu za zile kubwa. Kwa sasa ndo maana nasema hivi, siku ukiona wanabadilisha muda au siku, ujue ni gusa achia twende kwao inafanya kazi.
bwana, umeona moto wa Prince Dube bwana, mechi mbili anaweka zote bwana.
Yaani ndo ukiangalia historia ya vitabu au waimbaji wa zamani, ujue sasa hivi hamna waimbaji wa kwaya. Wa zamani kuna nyimbo moja ilikuwa inaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo baada ya kufunguka wafungwa wote wakafunguliwa wakaondoka. Yaani kwa kuomba kwa imani. Kwa hiyo sasa imani aliyoombewa Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme kwamba milango imefunguka. Kwa tayari anafanya kazi yake. Kwa sasa hivi ndo Dube ambao kwamba alisajiliwa kwa ajili ya kuja Yanga kuja kufanya kazi kwa ajili ya kuitetea NBC, kwa sababu bila Dube na imani kwamba NBC tungeipoteza.
Bwana Ibra Bacca bwana, anamkuta taratibu taratibu, Leon Ateba bwana, taratibu taratibu hivyo hivyo.
Shida kaidi anataka kiatu. Hiyo ndio shida inayomtesa Bacca. Bacca ameongea toka mwanzo wa ligi akasema mwaka huu ukitaka kiatu. Kwa hiyo asipofunga anaumia sana.
Wewe kwenye utupiaji wa magoli kati ya Ibra Bacca na Leon Ateba unaondoka na nani?
No, naondoka na Bacca
kwenye dirisha hili la usajili.
Kwa sababu ukiangalia sasa, angalia mwenye goli 4 ni beki, alafu wewe mwenye goli 5 ni forward, alafu umecheza mechi kibao, alafu yeye kuna mechi alikuwa acheze, alikuwa na kadi nyekundu mechi kama ngapi hajacheza. Je, angecheza sasa hivi angekuwa na goli ngapi? Sisi tungekuwa tunahesabu sasa hivi apewe kiatu chake kabla msimu haujaishi.
Wewe unawaambiaje sasa watani wako? Maanake watani tayari ashaanza kukopi na kupesti zile goli tano tano zako. Unawaambiaje watani?
Sasa bado hawajaanza kukopi na kupesti. Kama wanakopi na kupesti, atufunge sisi hizo goli 5. Kama si anakopi na kupesti, atufunge sisi. Kumfunga yule pale unakuja, kwa sababu sisi wakati tunapiga 5-5 na yeye tukampiga 5. So umeelewa? Wakati sisi tulianza kupiga 5-5 kwa wengine. Alafu ilivyokuja kufika zamu yake naye kapigwa 5. Alafu bahati mbaya ilikuwa tarehe 5. Kwa sasa kama anaona anashinda 5-5, atupige na sisi goli 5.